You talk to me more on camera. I don't know if I'll be putting camera.
Oh, I'll change. I'll try to talk to you even off the camera. Umenishtaki. I have to be specific on where we are going because traveling at night with a very beautiful girl like you, I have to think about your security first. So if we are traveling at night, I have to make good arrangements.
Oh, thank you. Yeah, so hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth, and having fun. And today, guys, I'm very, very excited. Thank you so much for watching my previous video. Thank you for the positive feedback. And today, yet again, hey, hii channel hata sijui tutaita aje because I've brought back the same guest, guys. But before we continue with the video, I would like to inform you about mobile. I would like to inform you about Price in Kenya. Price in Kenya ni shop inakuuzia all types of gadgets including mobile smartphones, inakuuzia Bluetooth speakers, earpods, headphones, cameras, and everything concerning mobile accessories, guys. Hii duka iko located pale Bihi Towers, Moi Avenue, ground floor, room number G8. Namba yetu ya simu ni 0718 666 000 na deliveries za simu tunafanya countrywide. Also, kama uko hapo na unaweza taka ku own land in acres, pia in quarter acres, also half acres, 50 by 100, yani very fertile land, very prime, zimeguza lami side ya Nyandarua. You can come to my inbox on 0704 803 887. Tutakuwa na site visit next week on Friday. Kama unaweza taka kuregister for the site visit, namba ni 0704 803 887. Nitarudi na more information about this land, guys. But one thing I can tell you that ni ati ziko karibu na barabara, ziko na stima, ziko na maji, ziko na neighbors, ziko kwa shopping center, meaning kuna shops, like ni plots zenye unaweza weka residential, unaweza jenga shop yako hapo, unaweza jenga B&Bs, also unaweza decide ulime because they are very fertile. You can see unaweza lima waru, unaweza lima cabbages, unaweza lima vitunguu and such products. The land iko located pale flyover, unaingilia flyover Githurai Town. Githurai Town, nyuma ya shopping center. Namba ya simu tena ni 0718, 0704 803 887. Na kaũndũ ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ tĩri ndũteaga, na ũngĩkorwo wĩ mwena wa diaspora nĩ ũrenda mũndũ ũngĩgũthiĩ through the whole process, I am here for you. You can send your family member or you can just use me. If you WhatsApp that number, you will talk directly to me. And now, ladies and gentlemen, once again, let us put our hands together for the one, the only, the tall, the handsome, the talented, our very own Mr. 90K. How are you?
How are you? You good?
Oh my God, amenigonga kucha ikang'oka.
Kaoko. Pole.
Wow, this is crazy.
Kai, kai, kai.
This is a sign.
Nimekusalimia.
Not a good sign, guys. Red flags.
Hiyo ni red flag. How are you?
Niko fiti.
How have you been?
I've been good. I thank God.
You look good.
Thank you. I do.
Yeah.
Thank you.
Uh-huh.
You look good too.
Habari ya madays.
My days.
Ni habari ya madays.
Eh, my hours ama my days.
Kwani unataka kuchoma.
Unajua shida yangu sijui kudanganya.
I'm here again. Good to see you, and also I want to greet our fans. Or is it your fans?
Our fans.
Our fans. And I'm happy to be here. Yes. Yes.
Na watu wa kwanza watauliza mbona nakunywa chai na wewe hukunywi?
Mimi nitakunywa yangu iko pale.
Okay, that's nice.
Nitakunywa baadaye.
Yes, so today sijui tuwekee watu ile video continuation ya video ya jana, walipenda sana tukiimba. Ama tufanye a different video.
Tunaweza piga ingine. Hiyo utawaekea hiyo baadaye juu iko.
Tufanye ingine.
Si tunafanya hata si ndio tunafanya.
Unajua tunaweza weka.
Nimefeel vibaya kucha yako imetoka.
Hapana, si nitaweka tu ingine.
Oh, yeah. Okay.
Naona hizi ni zile kucha nilieka ndio nikuje date, our first date by the way.
Oh.
Niliinvest. Hadi nilikuwa nimebuy nywele mpya.
Wa.
Nilikuwa nimebuy dress mpya. I think the only thing I didn't buy that day, hadi accessories. I bought, nilibuy bracelet, nikabuy chain. The only thing I didn't buy that day ilikuwa earrings na viatu. Hizo tu ndo nilivaa zenye zilikuwa kwa hao.
Ulikuwa umevaa kila kitu mpya.
Yeah.
Okay.
Actually I bought a very nice dress.
Ulikuwa smart sana.
You didn't see me. Oh, nilikuonyesha picha.
Sasa unasema siku. Oh, unasema ile
Our first date yenye nilienda ukakosa kushow up.
Akipole. Lakini I felt bad.
Ah, the second one sikuwa nimevaa nguo. Hata hiyo ilikuwa date.
Yes, ilikuwa date pia.
But hiyo sikuvaa mpya, nilivaa za kitambo.
No, that now ondoa ile yenye tulipatana juzi. Now there is this person you are seeing on TV nini kwa radio, si ndio?
Yeah.
Now what did you think of me, or what was your first impression?
Of you.
Now it is a you can answer it in two ways, because there is this time that you saw me on TV, then you saw me ile time mlikuja kunifanya interview. Now ya kwanza, before we ulikuwa unasikia 90, ulikuwa unaniona ama hukuwa unaniona?
Niliwahi kuona kwa TV. But do you know funny thing ni hata ni sistangu alikuwa ananikumbusha in 2022 nilikuwa naishi na huku side za Kenol. Hiyo time ulikuwa unapigiwa na ni gitaa ama ni nini? J, anaitwa DJ. Anaitwa DJ.
Jeff, huyu Jeff moja.
Eh, huyo mmoja. Si kuna time alikuwa backup wako?
Alikuwa backup wangu.
There is a time mkaenda Shoro kuimba. Sasa that night he called me. Sikumbuki tulikuwa tunaongelea nini. I think ni time nilikuwa nawafanyia maadvert na fake. Sasa akaniambia hata tuko na 90 huku. Mi I was so excited, nikamwambia kai aki usitoke kama hujapea 90 simu aniongeleshe. Akaniambia ni video call. Like I don't know why I really really wanted to talk to you. I don't know why. I don't know what I wanted to tell you, but I was single so.
Tell me more about it.
What? Aki alikuja akakwambia 90 hapa kuna mtu anataka kukusalimia, ukafanya eh, then ukaenda ukienda. You didn't even say hi.
Sorry about that. But sasa huyo mtu mwenye ulikuwa unaona kwa TV ulikuwa unadhani nakaaje? Yani
Ah, okay. Me, I thought first of all, oh my God. Sasa first of all, I didn't know huyo mtu anakwanga sawa 100%. Ama huwa na fiat.
Hiyo ni kweli.
Nilikuwa kuna hiyo swali mtu hujiuliza. But my first kabisa impression, I was told about, I had my cousin talk about you. Anasema, "Hey, kanaite ke aigaga ati kanaite ke ngoma kau kahũthaga mũgithi kahũragĩra ngita nginya mũgongo Gekĩrĩte anga mabati anga ndũ."
Na mabati.
Ai, nikashindwa rĩu Kanaite nĩ gatũ. Sikuwa nimewahi sikia.
Hiyo jina inachanganyanga.
I think hata nilikujua hiyo 2022. Ah, ndo sasa nikaenda online kuangalia 90 ni nani, nikakuona umevaa mbao kwa stage.
Ai, kwani uliniona time gani?
Then nikaona pahali ukipigia gitaa huku. Unajua niliwahi train guitar and I know how hard it is. I was like, hey, msee ni mnoma. Mtu anapigia gitaa huku juu. Na vile na struggle mingi.
Siwezi Siwezi mind kwa hiyo ya ati kama ninakuanga sawa, kwa sababu there was A time nilikuwa natafuta drummer mwenye saa hii niko na yeye. So I was like, I called him, nilipewa namba na beshte, nikamwambia kuja job. Do you know he called like three friends. Mundu ũcio korwo sawa atirĩrĩ, ta njĩra atirĩrĩ. Ĩĩ.
Na ile kwa sawa.
Ĩĩ. And then he came, we worked, and now we have worked with him for 3 years now. Now then na sasa tukipatana.
And then tukapatana ile time tulipatana ukishoot video. I was very like shocked. Unajua tulikuja tukapatana na wewe na JN, your manager nini. Me I thought you are all over. Unaona vile hadi ukiwa kwa radio ukicheza mugithi you're always like luo, alafu niwendete muno guthakira Joy. Nĩ waragia muno wĩ wĩra-inĩ anga waku.
Wĩra wakwa ndĩhagio nĩ kwaria.
Exactly. So me I thought you were that outspoken, you like utaongea na watu, utaongelesha huyu huyu huyu. So I thought you would be all over. But funny thing, I didn't hear you talk. The only point I heard you talk ni after tumewasha cameras. Like ulikuwa umenyamaza. Like wewe ni uambiwe tu, like ulikuwa tu.
Hey, mi huongea nikiwa job.
Yeah, but sasa my first impression I was shocked. Juu huongei kabisa. But sasa ukifanyiwa interview unafika pahali ukagamba.
Ukaona ai huyu mtu.
No, sikuona ni kama hauko sawa honestly. Mi niliona uko sawa, uko mpole excess vile sikuwa na expect. And then vile sasa ulikuwa unataka ku clear the air. We I think we ni ule mse unaweza call mtu mwambie utamcall in a few and you don't call. Tondũ nĩndirikanaga ũkĩhũrĩra thimũ nona mũthenya wa mbere gũtwarwo gĩcagi kwa in-laws. Wahũrire twĩ Murang'a town. Ulinipigia tukiwa Murang'a town. Ukaniambia kuna kitu unataka kuniambia but concerning that nini, that whatever was going on online. And then you told me you're going to call me in a few. Hata sikuanga, sijui ulitoa wapi na sijui kama ni manager wako alikupea namba yangu ama ni kwa ile group ama kwa ile group tulikuwa.
Maybe ni yeye. Oh, kulikuwa na group ilikuwa ya content creators tulikuwa tumeweka. Hata iko ama ulitoka?
I think nilitokanga.
Okay.
Ukanipigianga. Hey, and I was like, hey. Nikaambia huyo jamaa, hey, ah, my God. Sasa ni story gani?
Sikuwahi call tena.
Ukaniambia utanicall in a few. Ukuja ni call tena.
Nakuanga na hiyo shida. Unaona sasa kama tuko kwa shoot saa hii. But nowadays huwa nafanya aje, nikipata missed call huwa na call back, najaribu, especially unajua mimi ni mtu wa kulala mchana. Hiyo nayo kulala mchana huwa nalala. So nikiamka siku hizi napiga simu zote. But I don't know why I never called.
Alafu
Tena ũrahũrĩra mũndũ rĩrĩa arathiĩ ũthoni. Ũngĩmũhũrĩra ũmwĩre atĩa?
No, ulikuwa unanipigia concern. I think me I believe unless you had your own.
Maybe it was about job.
Kama ungekuwa na intention I'm sure ungekuwa unakumbuka ulinipigia hiyo day.
Sikukupigia tena.
No, but mlimeet na the other content creators that day. Me I didn't come juu sikuwa around.
Okay.
And then unakuanga na tabia ya sahi huna. Do you reply messages? We ni mtu mwenye uta engage mtu WhatsApp, akireply you disappear.
You know, I am trying to change, lakini ile shida inakuanga unaweza pata niko na message kama 500. Hata saa hii niki open najua ziko hivyo. So when I reply all of them, pengine mtu amekuambia hi, umemwambia hi. So unaweza take a lot of time ukijibu hizo message zote, then unajua huyo mtu akwambia, ah, nilikuwa nataka kukujulia hali. But I really try. Juu mi sipendi kukua ati ule msee ati ndicokagia message, nĩngeragia mũno. But Najaribu, saa hii najaribu.
Mi unajua hata nimesema hivyo juu I think hi zangu zote zinakuwa zimetoka kwako. Ulikuwa unakaa kuna hiyo time before tuanze kuongea.
Naweza kaa hata one week nirudishe message.
Sijai kutext wa kwanza.
Mi naweza kutext.
Kuna time ulikuwa unafikia unanitext then una disappear.
Naweza kutext.
Hadi sasa nilikuwa nashindwa huyu jamaa alikuwa anataka kuniambia nini juu hatukuwa marafiki.
Then
Hatukuwa tunaongeanga. The only thing ni ati unatumanga tu posta zako za kwenye unaenda nini. Then unafika pahali uko like sasa
Na nyamaza.
una disappear. Then unarudi after one month.
Ni kustua, unastua kidogo unarudi nyuma.
Eh?
Unastua kidogo unarudi nyuma.
Then unakaa 2 months unaniambia sasa tena. Then una disappear. Hadi ya mwisho siku kureply.
Alafu nikacall.
Ushanicall?
Nishai kucall, acha kusema. Sijai kucall.
90 umeanza kunicall. Ni mimi niliwahi kucall, wewe hujawahi. Mi ndo nilikucall nikikuomba.
Lakini huwa nakucall.
Mi ndo nilikucall nikikuomba podcast, nikikuomba interview. That was last week, last weekend.
Yes.
Wacha hiyo weekend imepita, the other one.
Yes.
Nikikuuliza kama unaweza taka kuappear kwa channel yangu.
Na nikaappear.
And you responded so quick. Mi nilikuwa like, I didn't expect, by the way.
You know, siku hizi venye tunafanyanga, saa hii nikipata message, I try to get it back as quick as possible. Then, you know, I had other interests, so that one had to be quicker.
But then, for real, hiyo time nikikucall you had other interest ama ulikumbuka hizo vitu after umekuja kwa show yangu?
I had other interest. Alafu nilikuwa nimelia sana. Do you know kuna song nimeimba nitairelease, lakini hiyo ndio ya mwisho sasa kulia na nilikuambia.
Eh.
Hata watu, kuna watu niliona wakisema ati sasa wataimbiwa nyimbo za heartbreak na nani. Ziko bado zilikuwa mingi. So unaona ukilia alafu uone kuna mtu mwenye anaweza kupanguza machozi. Si unafanya haraka sana.
So nikikuita hukuona na kuita tufanye show, uliona umepata demu wa kukupanguza machozi.
Niliona hii ni time poa kujiexpress.
Na huwezi niita kando. Na wewe ni mclever.
Oh, ulikuwa unataka ati nifanye podcast then nikuambie hivyo.
Saa mi I didn't know you had interest. But nasema we ni mclever design. Unajua ulikuja ukaniweka kwa situation yenyewe hata nikaweza kufanyia anything, everybody will know. Luciana aliturn 90 down. Juu aki, I swear to God you guys, mbele ya Ngai.
You didn't see that coming.
No, you hata hujai nijokia. Unaona mi nishaijokiwa na watu, nishaijokiwa. Wasanii nao wamenipea proposal si eti. But wewe hujawahi niongelesha, hujawahi nikatia. So it never ever crossed my mind. Okay, I've ever thought about you. Kitambo.
Then,
You see that period yenye nilikuwa nasema naambia nani anipatie tuongee na wewe.
Kwa nini hukuniambia sasa?
Yeah, and that was in actually ni sistangu mkubwa alikuwa ananikumbusha.
Even you aren't married that time.
No, I was not. Hata hatukuwa tunajuana.
By the way, that time I had interest. And you never shoot like you were dating someone, so.
No, you didn't greet me. Oh, unasema ile time tulimeet? You had interest for real?
Yeah.
And why didn't you tell me hata sign moja 90?
You know, ndio maana hata sikuwahi kujokia juu nilikuwa nataka kukuambia ukweli.
Yeah, me I think nishawahi kufikiria.
Kwa nini wewe hukuniambia?
Sasa I didn't have access to you.
Oh, come on. You had my number.
Sa how could I? No, si hiyo time, hiyo time nilikuwa na mtu. Tukipata, by the time tunapatana nilikuwa before tupatane.
Before, like before.
Yeah.
Ai.
Before hata nijuane na huyo jamaa. Nikiishi Keno na huko.
Oh.
Nilikuwa nafanya online writing.
Okay.
Sasa ndo nikaambianga Jeff naweza taka kuongea na 90 by the way. Nikamuuliza 90 anakuanga single? Niambia yeye. Saa then venye nilikusalimia nikaona umefanya hivi nikajiuliza msi ako sawa.
Yeah, watu wanadhaningi watu wananidhauriringi wananidhauriringi.
No, sijai kudharau mimi.
Ah, asa, you know what about myself? I like jokes.
Yeah, sana.
I like jokes. But sometimes I don't. On camera nini.
Na unajua kuna time ingine tulikuwa tunaenda mazishi kwa kina Karwimbo. Sikuwa na gari na sikuwa na mtu wa kunibeba that time. Nikaambiwa acha nikuconnect na 90K ya kubebe.
Nimekumbuka. That time tulikuwa na Jeff ndiye alikuwa amenibeba.
Mlikuwa na Jeff Kuria.
Hata ka Jeff ako kengine.
Oh, mlikuwa What?
Jeff backup. Tulikuwa na yeye. Yeye ndiye alinibeba.
Sasa that was another chance.
Oh, Eh, na ujue Jeff hata alinibeba kufika Keno nikaona analala.
Tungemeet.
So ikabidi nimuitishe gari. Nikajidrive. Sasa ingekuwa time poa sana.
By the way, that day that would have been our Mi niliogopa, niliambiwa acha nipigie 90 akubebe.
Na tulikuwa wawili peke yake kwa hiyo gari. Kwa nini?
I don't remember nani, nilikuwa na msee fulani. Okay, hiyo time I had people who were hell, I think nilikuwa na watu, unaona sasa venye unaweza kuwa na team ya watu wenye wanakusaidia to get where you want to go, nini nini. So they told me, nikaulizwa kama naweza taka kubebwa na a certain guy, nikasema, "Ah, that one no." Akaniambia, "Oh, nimekumbuka, ka 90 anaenda." Si ndio sehemu mlikuwa na Samido, Joyce wa mama, nani nani nani, hata sikuwasalimianga juu hatukuwa tunajuana na nyinyi.
Lakini mimi tulikuwa tunajuana that time.
Zi time ya Kamurembo hatukuwa tunajuana.
Ilikuwa mbele.
Eh, ni hiyo period nakwambia.
Ili tu ungekuja tu maoi. Ungekuja tu.
I know. Sasa unajua hata huwezi jua ujuangi, unajua saa hizo unaonanga wasanii wakiwa watu wako juu sana hadi unaona maybe, but singe mind actually. Nilikuwa singe kama vitu ingine. But ni God. Yeah. Hiyo time haikuwa right.
Niulize swali leo nimekuinterview sana.
That wasn't the right time.
This was the right time.
Yeah, this was the right time.
Yes.
For different reasons. There are things that we couldn't have done that back then, but now we can.
Yeah. Then unaweza pata venye sasa kama saa hii venye na view relationship si kama hiyo time. Unajua ukiwa young sana you might not know what you really want. Like, what do you want in, unaweza feelings zinakuanga juu sana, and you know feelings ni kama pombe. They impairs your judgment. Do you know that? So I think this was the right time because umelia, nimelia. Wewe hata wewe, I'm sure you know that what you wanted that time, it's not what you want right now. Because age, venye mtu ana grow na ukiexperience mambo zingine, unaendanga ukikuwa na judgment poa. Eni.
Someone who doesn't express himself like
No, I don't.
But you listen. You will listen. Someone will be like, you will do something and someone will be like, "Okay." But you don't say anything.
Okay. You know why? Okay, assume nimeenda kwa radio and I am having this show. Then niende ni nyamaze. Ama nina perform. There is what we call, you engage the audience. Hata in performance, si lazima ati upate Ati unaimba tu. Kuna place hata huwa tunasimamisha song usikize ground. Unawa engage, eh? But sasa ukiwa na huko you are, saa nikuulize, lakini kuna hii maisha ya kawaida na kuna sasa Maisha yetu sasa ya kwenda job nini TVs.
Maisha.
Lazima utofautishe hizo mbili. Ni kama jamaa mwingine alikuwa na joke. For example, let me use mtu kama Gikonyore, ni juu ni best yangu, eh.
Beshte yangu pia, so, sawa.
Sasa akienda home, napata akiambia bibi, you
Treat me with dignity.
Treat me with dignity, wakaledi. Yeah. Yes, but even when I'm at home, saa zingine mi nikiwa peke yangu.
You talk to me more on camera. I don't know if I'll be putting camera.
Oh, I'll change. I'll try to talk to you even off the camera. Umenishtaki.
Yeah, so when I come to the camera and people are like, "Luciana, why don't you sijui do what?" And I'm like, "Bro, you can't even know if someone is doing things for the camera." Sometimes I feel like somebody, mtu anaweza feel like you're saying certain things for the camera.
Oh, because of The camera.
Yeah.
No, actually, what happens is that my past, I have been so alone. Actually, speaking, I trained myself to speak.
Wow, congratulations.
Let me give you a story. Thanks. In high school, nilisomea shule inaitwa In Heaven's Eyes High School. And one of the schools that nilisomea, nimesomea mingi. I was so silent such that sikuwahi eko kwa duty roster. They knew sikuangi kwa duty roster nikiwa form 3 that term. Mimi hungejua nikiwa shule ama I was taking my lunch, naenda nakula peke yangu. Kama ni kuishi, nilikuwa place zingine nimelelewa na shosho yangu, tulikuwa wawili na yeye. Nikikuja nichukue food naenda kwa keja nakaa peke yangu. So music made me now. Hata kuna watu wa high school wananiambia, "Ai, Simon ni wewe juu." So I had to train myself to speak to people because as an artist you need to create network, you need to interact with people. But hiyo kitu ya kunyamaza usinishuke sana, nitajaribu kuchange.
Na si kukushuka.
Ama kama unataka tuongee, Unawasha kamera.
No. Unajua pia inakuanga so hard for like you as a lady to start a conversation sometimes. When we are there, like the two of us, sometimes you feel like Tunaweza kaa bila Sana.
But we do. Si tunaongeanga.
We do. Yeah.
Acha kusema sana na umenishuka. Ushainiongelesha nikanyamaza haki.
No, on phone, I feel like on phone we talk a lot. On phone.
Even physically.
By the way, have we ever Tushaikuwa hata na hatujaikuwa na time tukiwa wawili, like we've never met like just the two of us.
Jana si tulipiga story sana.
Like
Jana tulikuwa na wewe.
Not the two of us. We were like five of us.
Okay. I will find time.
By the way, have we ever been just the two of us? Kama si kwa simu?
Yes.
Where? Just the two of us.
Na kwa gari.
Mara mingi sana.
Kwa gari sema.
Si hata tumekuja tukiwa wawili bado.
Okay.
But sasa
Kwa gari, ya, kwa gari.
tutaenda. Lakini hata wewe huwa unanyamaza pia.
Hata si lazima kuenda. Eh?
Hata wewe huwa unanyamaza.
Ati huwa nanyamaza?
Saa zingine tunaweza ongea, then all of a sudden cha, hadi nakuuliza, "Guy, kwani nimekukosea?" Unaniambia hapana. Are you okay? And this is for many ladies. Let me ask you.
No, like me, I think it's okay.
Do you really, ladies know what you really want? Like exact.
Do you know, you asked me that question yesterday night. Ulikuwa like, "I don't think you ladies know what you really want. What do you see in me that makes you feel like"
No, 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 not even you. I'm talking about even my own mother. I can't understand her. Unaweza enda home akushow nataka hivi na hivi na hivi. Then umfanyie, all of a sudden a change, a change. Kesho a change, a change nini?
Mood.
Lakini I think I stand to be corrected. I don't know. Kama ebu
For me, I feel like my personality, I get overexcited and then I get over silent.
Yes, you are hyper, hyper and hypo.
Sinanga hapo katikati. Kabisa, ile kabisa.
That one I have seen.
And that's why most people don't get it when I tell them I have social anxiety. When people look at me, they're like, You, yeah, like how you're all over, like,
How? Yeah.
And why didn't you did you tell me ask jana mbona uli, okay, so hiyo sasa ni private, sifai kuulizia kwa kamera, probably ni personal. Nishaifanya kitu ukaona ni kama I don't know what I want.
No. But okay, acha nikupee example ili ujue. For example, ukitaka kuvaa nguo, how long do you take to decide what you will wear? Be honest.
Long.
No. Do you know me, I can't take even 5 minutes. Yeah? Umeanza kuunderstand? Like mimi ni kuingia chua chua.
But I think also you get sometimes that same thing. There are times we say, "Let's go get this and this," and then I come and find that you have already got.
You know why I do that?
Napata ushatafuta and I'm like, "Bro, I thought we were walking through this together."
Acha nikwambie. You know what? Kwanza najiulizanga, okay, mimi natakanga hiyo kitu iondoke. So I'm like, sasa nitafanya hivi, utaionaje? So unaanza kusumbuka,
Na usiseme ni nini exactly.
maybe I want to impress you, but I am thinking, sasa nitafanya aje ili nikuimpress? Sasa unaona, ili nimalize, nafanya haraka haraka hiyo kitu inawa.
After kuifanya, do you feel like I got impressed? Like, did I show I'm impressed?
Sometimes I do, sometimes I don't. Yeah.
What do you mean?
Sometimes I do.
You do what?
Maybe nataka kukuimpress, naona nimekuimpress. Sometimes I fail terribly and I'm like, ah, okay. That one failed. There is another one.
For real?
Mm.
Ushai try kuniimpress nikakosa kukuwa impressed?
Eh.
Kama lini? Hata kama utasema what was going on, like kama siku gani?
Sitakwambia, sitakwambia, lakini nitakushow off camera.
Don't say what was going on. For real?
But there is a time when I impressed you, you're like, so I said, "Kijana usikufe moyo."
Oh my God.
Yeah. Mm.
When did you not impress me? And how?
Like sasa even the first date, kama unaweza kumbuka.
Oh.
We were think I was even asking you, imagine.
Yeah.
Unaweza taka nikae aje nini nini.
Yeah.
Unaona?
Did I get Yeah.
Sasa hiyo anxiety Heri tu niende ni buy, niseme either iende hivi ama hivi. But to transfer that anxiety utakuwa ukifanya.
That's crazy. Okay, I love that. I love that. I love like the fact that you can even go a step ahead to impress me. You know me, I appreciate effort so much. And you know that.
Yeah, you do.
Yeah, like me, I really, really do appreciate the effort. Yeah, and when you're with someone or talking to someone and you see that they are not doing things just for the sake of doing it. Unajua sometimes it's the small things that really matter to us. Actually, it's not sometimes, always, actually. The small things was in a matter. So when you tell me ati you put effort to impress me, and I'm like, do you feel like I put effort to impress you?
And you sometimes you do it, I do it and I don't tell you, but I can see it.
You can see what?
That you are impressed.
Yeah.
I don't have to tell you that nimefanya hivi ni kuimpress, but I am right, I know.
What kind of energy do you feel like, do you see as if I try to also impress you in certain ways?
Yes. And I'm happy for that. That's why I want to, like, I don't want to put it as to reciprocate, but you know, if you think about a person, it's good to think about her, especially women. Yani ithuĩ athuri kana anake, it's good to do good to we love, you know. And now the only challenge we have is that we might not know what mimi maybe nijue unapenda kitu fulani. Ni hiyo sasa hiyo ndio inakuanga sasa pilika zangu za
Mi napenda kutravel sana.
Ninajua, nilijua.
Lakini unapenda kulala sana. Sasa unajua for you I don't know.
Mimi si kupenda, napenda kulala. Kama saa hii sasa my day imeanza saa hii. Sasa mimi naweza kaa from saa hii. Imagine, let's say hata nimeamka saa 9, si ndio? Nilale 6 asubuhi, si ndio? How many hours? It's the same. Uamke kama 6, ulale 10. It's just that I work at night. But I try to fix things ili ni kuje.
Hata nilikuwa nafikiria when we have things that we need to do together or places we have planned to go, sijui pia mi nitakuwa nalala mchana, tunaenda usiku basi. Do you travel at night?
I love traveling at night.
For real?
Yeah.
Okay, then that's
The only thing that I have to be specific on where we are going, because traveling at night with a very beautiful girl like you, I have to think about your security first. So if we are traveling at night, I have to make good arrangements.
Oh, thank you. Oh my God.
Yeah.
Oh.
Yeah.
I love, okay. I love it when you call me that.
Yeah.
You're awakening the baby in me.
But I think I don't want to tell them. I don't want them to preempt on what I want to do for you.
No, I also, I think I have learned a lot of lessons in life. Like, I wouldn't want to kutangaza my intentions on camera. But there is nothing yenye ilinishock sana about wewe, like mnapanga kitu, mna agree time, na mnaachana. Mnaachana tuseme saa 6 za usiku, mtu anaenda kwake. Kesho siku yenyu inaanza saa 4. Mnaenda kufanya 1 2 3. Mwanake kijana ataamka 6 p.m. Ndio atakupigia 6 p.m. the following day, ndio atakupigia kukuuliza good morning.
Alafu funny thing ni zile vitu zenye mlikuwa mmeplan mtaenda kufanya, utashtukia alishafanya, unashindwa alifanya saa ngapi.
Eh, lazima nifanye. You know there are two types of people. There is this person who can say, for example, nataka kufanya hivi. Let's say nataka kufanya one, maybe hata let's use like nataka hii wiki kuenda gym. Sasa watu wengi huwa wanasema, which I agree, that usiambie mtu watu venye unataka kufanya juu anaweza sijui kuendea or something. But that maybe it might be true or not. Some use it, you know, when you tell people, for example, niambie watu on camera ati nitakuwa nikienda gym, I see in me, I see it as a commitment to them that I'll do it. Now kuna wenye wanaogopanga kusema juu wanaogopa kufa, na kuna dreams zingine nazo ufai, so you have to know where you
I feel for you. I admire you so much. Juu
Juu maliza tu.
I watched your series Goal Boy. By the way, endeni mwangalie kwa YouTube channel inaitwa Goal Boy.
Goal Boy, yeah.
Goal Boy. So you started a series. Ulikuwa sijui kama ni reality show ulikuwa unajaribu kufanya.
It's still on. I'm still shooting.
Na unaongea kizungu from beginning to the end.
Oh, pole.
Unatupeleka mbio.
Uh-uh.
Ama hiyo ni bare minimum. Yeah, so when I watched it, the first episode, I was like, you said the goals and the things that you want to achieve. Unajua, those are the things that you look at. For me, I think the first time when you were talking, nilikwambia me, I love people who are very intentional. If you want to break a certain Twitter curse or something like the things that delay your life or zinafanya life yako isikue poa. I like people who say, I'm going to make my life better and actually make it better. So I listened to your hizo zinaitwaje?
Hiyo series ama
Na hizo vitu ulisema Na hizo vitu zenye ulisema unataka kuanza kufanya na kwa nini.
hiyo show.
And then the 90 I found is not that 90. You know me, I didn't know the things you were struggling with. Nimekuja kurealize sahi the actually things ulikuwa na struggle nazo, ya underweight, nini nini nini. So nikasikiza, nikaona the way you're disciplined, and right now looking at you and hanging out with you and seeing the things that you are now doing compared to the things zenye unaniambia last year ulikuwa unafanya, so naona like you have done a lot of improvement. And that's one thing I really admire from you.
Oh, thank you.
I feel you're disciplined. Na uliniambia siku ya kwanza wewe ni go-getter. You know, you're actually that. You know what you want, and when you spot something, you know how to go for it and to get it.
Yes. You know, the difference is just doing what you want to do. People know what they want to do, but they don't do it. Na wanasemanga sitasema. You know, when I was doing that podcast, it is not a podcast or that show.
Reality show.
Sikuwa nimeenda gym, sikuwa nimefanya anything. So kama singefanya, watu wangeniona mimi ni wa
Ukaitumia kama marking scheme.
Eh, na sikuwa najua itaendaje and niliifanya.
And I think you have a very nice production team also.
Thank you, thank you. Also, you are a goal getter.
The editing.
I have observed you.
Really? Eh.
Yeah. That's why I can't afford to kukuangusha, imagine.
Hata mimi siwezi taka kuangusha.
Mimi, if I see someone who is goal oriented, ah, hapana, sasa umesema watu, yeah, a person who is goal oriented, mimi siwezi taka kuangusha mtu, like I don't want to be that reason of you not to achieving your goals. And you are a hard work. Na Na hujawaambia hata nikiamka 6 venye tulikuwa tumesema huwa tunafanya.
Nimesema hivyo. Hujasikia nikisema hujuangi ulifanya hata saa ngapi? Ni sawa utalala the whole day, but still utakuwa umeachieve.
Kuna mambo Utashindwa nilifanya saa ngapi?
Eh, kama jana there is an assignment tulipatiana tukiachana. By the time nalala ushanitumia results and I'm like, "Who are you?"
Before ulale.
Before nilale.
Uko nayo.
Na tumeachana saa 7 and I'm like, "Bro, umeifanya hizi vitu saa ngapi?"
Eh, ni tu kufanya juu mimi on my part I want to be that person who will assist even your personal goals. I want to assist you because I love you. I want you to achieve what you want, even if it's for yourself.
So nice. I think I'm also, mi nakwanga very selfless and I give too much. When I like you, whether as a friend or as like whether you are in my life, mi hata marafiki zangu.
Yes, you do.
Like me, I'm a person who I just love to see people progress. It's only that I rarely get such energy back. I think you're the only person who I have, okay, let me not say that. Isichukuliwe vibaya ama mtu awatch afikirie nimesema. But I feel it's very rare to find someone who reciprocate energy.
Yeah. But that heart that you have of giving, do you know those people who are generous go through a lot?
Yeah.
That's even myself. I huwa nasema hata sitakuwa generous tena, but I find myself giving because it is in me and also it is in you. Now hiyo nitaku encourage ni kushow watu wenye huwa wa generous sana huwa wanabarikiwa tu na Mungu, hakuna mtu mwingine. They go through a lot because even those people you give, sometimes they think that it is mandatory now for you to give them, but because it's in you, na wewe Mungu hautawahi kosa.
Amen.
And usiwahi sema ati utawacha juu hata hauwezi. Hata Bible huwa inasema, inasemanga it feels good to give than to receive.
And the hand that gets blessed ni yenye inapeana, sio yenye ina receive.
True.
Sometimes people might wanaweza feel like they are blessed because they are receiving, but mwenye anapeana ndo anabarikiwa zaidi.
Yeah, na hakosangi sababu huwezi peana kitu hauna. You see? Yeah.
Hey guys, acheni tumalizie hapo, hata tumeongea sana leo.
Leo umeniachilia kwanza. Mimi ndio host.
Eh, hadi naona ni kama wewe ndio unafaa sasa ufunge video.
Hapana, sitafunga.
Once.
Nifungie juu ni mimi nime nini sana.
Leo nimekuwa listener. I'm not talkative normally.
I know that. Sasa tukifunga kamera tuzime.
Tuzime wote.
Tuzime.
Kila mtu na kona yake. Hakuna mwenye anaongelesha mwingine. Ama ni kuzima design.
Kuzima, kunyamaziana.
Kunyamaziana tena. Rĩu nginya rĩrĩa tũgakia kamera.
Ngwĩciria twagĩrĩire gũciga on.
Tũgeka tutafungua reality show kama Kardashians. Tũbuatagwo na kamera nĩguo tũkaragia. So thank you so much guys for watching. Na tukimalizia hii video naweza kutaka kukukumbusha, if you want to own land in Nyandarua, link me up, hit me up on 0704803887. Unapata land, the whole acre ni 2 million na kuna eka za 1.5 million shillings na zote ni very prime, na hii ni place yenye unaweza panda waru. And from experience, because we are farming part of the land, in 1 acre you can get 100 to 140 sacks of potatoes. So meaning Unaweza pata a profit of 300,000 plus kwa every season yenye umepanda. So that means ukipata eka yako, ulime vizuri, hiyo eka within an year or two itakuwa imekubuyia eka zingine kadhaa. Sawa sawa. So hit me up kwa inbox, namba ni 0704 803 887. Have a good night and
Ngwendaga kwĩhoya ĩhũthĩre nitumie hii platform yako kuita watu wa Nakuru. This Saturday nitakuwa Nakuru pale Jacaranda Gardens. Magoka mũgithi.
Date.
Nĩ ũkandwara?
Ona kwĩ kĩrĩa kĩndũ ũhoyagĩra kamera-inĩ we.
Nĩkĩ?
Unajua ukishaniambia kwa kamera watu 20,000 wanatuona. Wananiangalia hivyo wanangoja Luciana.
Na ujue ukidanganyana unaweza waambia kama utaweza kukuja ama next time, you never know.
I will come on Saturday date 2. I'll take you.
You'll take me.
Yes.
And you sing two songs.
Utanilipa. Unajua naona mnalipa pesa mingi sana.
Hapana.
Hamlipwi mingi?
Hapana.
Okay, Nitawaimbia for free basi.
Tunasaidia tu.
Nitakupromote na songs mbili.
Nisaidie hadi nijiweze.